Naitwa Fredy Pastory Kasabiza, ni mwalimu wa shule ya Unyanyembe Sekondari, mwalimu wa michezo shule ya Unyanyembe Sekondari, na pia nilikuwa ni mratibu wa haya mashindano ya 8 ya michezo ya shule zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Michezo hii ina maana kubwa kwa vijana wetu hawa wanafunzi. Unajua wanafunzi wanaendelea na masomo kila siku, masomo ya kawaida darasani. Lakini pia mpira tumegundua, tunaeleweka miaka hii, mpira sio masomo tu kusoma tu. Hata vipaji watu wanaweza kaishi kwa kupitia vipaji vyao. Ndio maana Jeshi la Ulinzi la Wananchi wameamua kuleta hii michezo ili kuibua vile vipaji na kuviendeleza. Sasa hatuwezi tu kuwa tunafanya mazoezi mwaka mzima, wakaona ni bora sasa wawe wanaziunganisha shule zao zote kutoka nchi nzima zikutane sehemu moja kipindi cha likizo ya mwezi wa 9 bila kuharibu au kuathiri utaratibu mzima wa masomo. Wao wanakutana wanafanya mashindano mpaka hivi mpaka bingwa anapatikana. Ila lengo kubwa ya mashindano kwanza ni kujuana na pia kukuza vipaji ya vijana wetu.
Kumbusha majina.
Kwa majina naitwa Fredy Pastory Kasabiza. Pia tunaomba kwa sababu ya mashindano kutoka UMISETA kwa mashindano yanayofuata kwa ukubwa na ukiweka UMISETA na UMITASHUTA, haya mashindano yetu sasa hivi yanakuja kwa ukubwa wa hali ya juu sana. Tungeomba wadhamini pia wajitokeze waje watusaidie kwenye haya mashindano yetu. Tukipata hata wadhamini watatu, tuna fursa nzuri tu ya kujitangaza. Kama hivi mwakani tupo Kawawa Sekondari. Kwa hiyo ningeomba nao pia wawe wanakuja watusaidie kwenye upande wa udhamini. Asante. Sisitiza au tunawaomba wawe wanakuja kuja kuona vipaji mbalimbali na watapata wachezaji wazuri sana.
Asante sana.
Asante sana.